Sikia IGP Sirro akisema kwamba tupunguze maneno makali. Huu ni wakati wa kuongeza maneno makali. Hovyo. IGP, ofisi yetu imechomwa moto ya Arusha ya kanda ya kaskazini. Ofisi yetu ya Lindi ilichomwa moto. Mwenyekiti wetu amevunjwa mguu. Halima Mdee alivunjwa mkono. Viongozi wetu wamepigwa, wameumizwa, wameuawa. Viongozi wetu wamefungwa kwa kesi za uongo. Huu ni wakati wa kusema maneno makali. Huu si wakati wa kuwa wapole. Huu ni wakati wa viongozi wa kweli kusimama katika ukweli na kukemea uovu wa serikali hii. Huu si wakati wa kujificha mvunguni, ni wakati wa kusimama hadharani na kuhesabiwa. Mnanielewa? Imeandikwa na haijaandikwa na mie. Imeandikwa kwamba haki huinua taifa, na imeandikwa vile vile kwamba wenye haki wakipata mamlaka watu hufurahi. Na hiyo haijaandikwa na Tundu Lissu, imeandikwa kwenye maandiko matakatifu. Imeandikwa vile vile kwamba waovu watawalapo watu huugua. Na nyie mnafahamu nchi hii imeugua kwa miaka 5. Tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2016 Rais Magufuli alizungumza hadharani Singida kwetu, akasema kwamba ifikapo mwaka 2020, yaani mwaka huu, atahakikisha kwamba amemaliza upinzani katika Tanzania. Sasa Rais Magufuli, hii unayoiona, hii unayoiangalia leo kwenye WhatsApp, hili ndio jibu la Watanzania kwa swali ulilouliza miaka 4 na ushee iliyopita. Hili ndio jibu la Watanzania. Upinzani hautakufa. Upinzani ni kimbunga na kitakuzoa madarakani mwaka huu. Baada ya kusema maneno yale miaka 4 iliyopita, kilichofuata mnakifahamu. Kilichofuata ni mauaji ya viongozi na wanachama wa Chadema, kina Alphonce Mawazo, kina Ben Saanane, wengi. Kilichofuata ni risasi 16 za wanaoitwa watu wasiojulikana. Kilichofuata ni mali za wafanyabiashara kunyang'anywa kwa nguvu, wenye maduka binafsi ya fedha za kubadilishia fedha kunyang'anywa fedha zao na mali zao kwa kutumia jeshi. Kilichofuata ni wafanyabiashara kufunguliwa kesi kubwa kubwa na kunyang'anywa pesa zao, watu kubambikiziwa kodi isiyolipika. Kilichofuata ni kuharibu mali za mwenyekiti wetu na biashara zake. Jibu la Watanzania ni kwamba hutatuweza Mheshimiwa Magufuli, mwaka huu ni kimbunga, tutakung'oa madarakani. Naomba tuelewane. Naomba tuelewane.
Tuelewane. Naomba tuelewane. Nchi hii mwaka huu ni mwaka wa kimbunga. Hawataondoka kwa rasharasha. Hawataondoka kwa masika ya kawaida. Wataondoka kwa kimbunga cha nguvu ya umma. Sasa basi, nyie mapolisi nyie, hii nguvu hamtaiweza. Kaeni pembeni, tuachieni Magufuli na CCM yake muone. Idara ya usalama wa taifa, hiki kimbunga hamtakiweza. Kaeni pembeni, tuachieni Magufuli na CCM yake muone. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kimbunga hiki hamtakiweza.